Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Na sasa hivi stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kuhusiana na issue ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 wanapaita Kenya, au sio?
Kenya pale.
Ya, ameweza Ya, shemeji yetu huyu ameweza kutujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio?
Shemeji yetu huyu.
Sasa tunafahamu kwamba Tanasha bwana anatamba na ngoma yake ya Sawa, na leo hii tumeweza kukujuza pia kwamba ana show eh?
Ya, leo ana show.
Ana show leo usiku atakuwa pale na wasanii wengi wakina Nyashinski watakuwepo pale na host Mimasi atakuwepo pale na wengine wengi kadha wa kadha. Nadhani hiyo kitu tumesha kusanua. Sasa kikubwa ambacho kilikuwa kinaulizwa sana mitandaoni kwamba ni ngoma gani ambayo Tanasha Donna Oketch leo ataenda kuimba. Atimba ngoma ya Lavi ambayo ameimba yeye pamoja na Mbosso, au atimba Gere, au atimba Sawa. Lakini naona watu wengi wanasema atimba Sawa kwa sababu Sawa ndo ameimba peke yake, au sio?
Alafu
By the way, ile show itakuwa ni wimbo moja moja, eh?
Itakuwa vile tu MTV Base ilivyokuwa kina Diamond Platnumz na kina Nandy kina na perform na kina Davido. Kwa hiyo itakuwa ni single na hisi hivyo, lakini hatujajua kama tunaweza kupewa nafasi ya kuimba nyimbo mbili au moja kama kawaida.
Sasa Tanasha Donna Oketch, kitu kikubwa ambacho sasa hivi bwana ameweza kututonya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuhusiana na jinsi ambavyo hii ngoma yake ya Sawa hivi hapa Tanzania iko namba ngapi?
Kwa sasa ipo kama namba kama 8 hivi kwenye trending ya YouTube.
8?
8 au 7 ya.
Okay, hebu ngoja tuangalie kabisa hapa hivi. Iko namba 8, unaona eh? Sasa hii ngoma yake bwana ambayo iko namba 8 kule Kenya alono. Sasa ameweza kutujuza taarifa ambayo ni ngeni mpya kabisa ambayo tumeona ni bora tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Hiyo ngoma yake ya Sawa bwana toka imetoka inaendelea kufanya vizuri katika platform tofauti tofauti na imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ni pendwa kabisa kule nchini kwao Kenya.
Naona kama ngoma fulani ambayo inamtambulisha Tanasha mpya kabisa.
Ya Tanasha mpya kabisa, na ameweza kutujuza kwamba top 100 songs today most popular in daily basis, manake huko Kenya huko, au sio, Ambazo zinasikilizwa daily, zinasikilizwa kila siku huko nchini Kenya.
Zinasikilizwa kila siku.
Ya tano ni kutoka kwake Joeboy ambayo inaitwa Don't Call Me Back. Unaona eh? Don't Call Me Back. Huu ndo wimbo namba 5 ambao unaonekana kusikilizwa sana huko nchini Kenya. Namba 4 ni ngoma ya Insecure ambayo wameifanya Sauti Sol, ya ngoma ambayo iling'ang'ania namba 1 takriban wiki sasa.
Yeah, kweli.
Vile vile ngoma ambayo inaitwa Beginning ambayo imefanywa na Joeboy. Maana yake Joeboy hapa ameingia mara mbili sasa, au sio? Ya, huyu ndo amekamata namba 3, ngoma ya Joeboy ambayo inaitwa Beginning. Namba 2 ni ngoma ya Sawa ambayo inaitwa ni ngoma ya Sawa ambayo ni ya Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, ndio imekamata nambari 2. Na namba 1 ni ngoma ya Khaligraph Jones na Otile Brown ambayo inaitwa Hit and Run. Unaona inaitwa Hit and Run. Sasa baada ya pale hivi mwanadada Tanasha Donna Oketch akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Sawa, anasema kwamba iko namba 2 top 100 in this week. Anasema kwamba thank you all, Sawa link on my bio. Kenya we killing it. Unaona, alafu akawatagi pale akina Khaligraph Jones, Otile Brown, Sauti Sol, akasema shukrani sana. Inavyoonekana Joeboy yuko naye na ushikaji wa karibu, au sio?
Sana.
Ya, hajamtaja pale, lakini pia naye ameweza kuingia tena na mara mbili kabisa. Naona hapa mashakunaku wakajitokeza na kusema kwamba huyu Shakunaku leo bwana kajibiwa, Nicki Mastoli leo kajibiwa na Tanasha.
Kajibiwa.
Unajua huyu mdada bwana
Ya, unajua mara nyingi sana kwenye posti za Tanasha lazima aingie akanani aka comment.
Kweli.
Ndio ile siku alisema almost, akasema almost kitu gani, hakuna hajafikia milioni.
Hakuna haijafika milioni, almost umetuletea mambo ya almost hapa.
Alafu juzi tena, Jana tena aliposti akasema we ni mchawi, si vitu kama vile, unaona? Kwa na ni mtu ambaye anafuatilia sana, alafu anakuwa mtu wako. Yaani anafuatilia sana.
Sasa Nicki Mastoli ameweza kusema kwamba du, dada, mganga wako ni nani hivi? Mbona una balaa hivi dada Donna? Unaona eh? Manake ni kwamba huyu anamuuliza mganga wako ni nani? Mbona una balaa hivi Donna? Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwamba ni Mungu tu. Omba na utaona maajabu kuliko uchawi. Unaona eh? Anasema Tanasha kwamba yeye amtegemea Mungu tu. Na kama mtu anataka mafanikio basi anatakiwa kuomba, ni balaa kuliko hata kutegemea mauchawi.
Naona hapa comment za watu zikafuata. Huyu hapa anasema kwamba ni Mungu tu peke yake. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha Donna kweli umesema ukweli kabisa. Tanasha Donna Oketch umesema ukweli kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba say it again baby girl, there is a God. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu yuko bana. Wakurunga wako madale, ila Mungu akikukingia mkono wake tena huyu binti yuko na mziki wake kiasili. Wamkome kabisa, waende kule kwa Kinazali wenyewe anasema kwamba waende kule kwa Kinazali wenye anahitaji mabwana. Unajua hawa ni Wakenya wanasema kwamba eti Tanasha bwana yuko busy na mziki wake, yako sio?
Yeah, kwa Wakenya bana wana wamwache binti yao.
Yuko busy na mziki wake.
Yeah.
So kama mtu anahitaji kumsema sema mtu basi aende kwa Kinazari ambako anahitaji mabwana. Kuna mwingine akasema kwamba mchawi wa kwanza ni wewe. Kuna mwingine akasema kwamba maana yake ameambiwa Karma Story kwamba aliyeuliza mchawi wako ni nani wewe Tanasha?
Ndio mchawi.
Huyu hapa anakuja kujibiwa kwamba mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe Nicky Master.
Kuna mwingine akasema kwamba safi sana isee. Kuna mwingine akasema kwamba hakuna mganga hapa ni mrembo. Anasema kwamba hakuna mganga hapa ni mrembo wetu tunampromote. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba kweli kabisa isee, uko sawa Tanasha. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba huyu ni Elizabeth Michael eh? Ya Elizabeth Michael aga ni pia rafiki yake sana na Tanasha Donna Oketch, lakini huyu sio mwenyewe, ni shabiki wa Elizabeth Michael, au sio?
Okay.
Amekuja akasema kwamba Tanasha, Tanzania pia tupo nyuma yako mbona. Tanasha kaja akamjibu kwamba na nawapenda sana. Unaona eh? Naona hapa Khaligraph Jones akaja akaweka vi hashtag vya moto kwamba amemrespect kwa sababu ametajwa pale, au sio? The OG.
Yeah, respect the OG.
Yeah. Kuna watu hapa ni wengi sasa ambao wameonekana kutirisha comment hapa tofauti tofauti, kama huyu hapa anasema Donna nakupenda. Kuna mwingine huyu hapa anasema tunasubiri mziki mwingine na nyingine nyingi kadha kadha. Lakini kikubwa ni huyu aliyeulizia mchawi wa Tanasha Donna Oketch au mganga wa Tanasha Donna Oketch ni nani huyo?
Nani?
Na Tanasha Donna Oketch akaja akamtaja akasema kwamba bwana, mimi Mungu tu peke yake ndo mganga wangu, au sio?
Ya kweli. Na hakuna mchawi. Yeah.
Hakuna mambo ya uchawi hapa wala nini. Anasema tu omba na utaona maajabu kuliko uchawi, au sio?
Mchawi.
Ni comment ambayo naona ipo watu wengi wameweza kuireply, au sio?
Yeah, Tanasha amemjibu. Yeah, kweli wengi wamemjibu. Unajua huyu Nicki bana anamfuatilia sana. Na yani sana kwa post zile asipo comment ata like.
Yeah.
Yeah, anaonekana ame like. Kwa hiyo Tanasha bana anaona bana.
Unajua wanasema kwamba mtu unapomshabikia mtu unakuwa katika pande mbili.
Yeah.
Au watu wapo katika, yani watu wanaomshabikia mtu waga wapo katika pande mbili.
Yeah.
Unakuta sometime mtu anamshabikia kwa kumbeza, lakini kuna mwingine tena anamshabikia kwa kumsupport. Kwa hiyo kuna mwingine style yake ya kukusupport niyo ni kimaswali kila siku unakuta anamzungumzia Tanasha, anaenda kucomment kwa Tanasha na nini, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba ana promote kwa njia hiyo.
Yeah, kweli.
Watu wengine wanakuwa wanajiuliza, nani mbona huyu anachukiwa sana na huyu, ngoja hebu tukamuona anafanani.
Yeah, kweli.
Unakuta mtu anapromotiwa kwa njia hiyo, au sio?
Kwa njia hiyo kweli.
Ya ndio maana wanasema kwamba wale mahaters wa Diamond unakuta sometime pia wanampromote Diamond pasipo wenyewe kujua.
Wanampush bila kujua wenyewe. Kweli.
Kwa hiyo unaweza ukamchukia mtu lakini kumbe unamboost ya.
Kumbe unampa lift sasa kutembea zaidi.
Ni sawa na kwamba unapiga chura teke. Kwamba bwana kumbe ndo unaongezewa mwendo na nini, si unajua vile.
Unaongezea mwendo bana. Kwa hiyo Tanasha bana asichukie.
Kwa ameweza kutujuza.
Tanasha asichukie maana hao sometimes ndo wanamboost hivyo anatembea.
Asichukie.
Na mpaka sasa hivi naona si baada ya show hii ya leo atakayoifanya anaweza katoa tamko kuhusu ngoma mpya anayotoa. Maana aliambia milioni ya Steven alielekea na 200,000, unaona?
Yeah, kwa sababu ngoma yake imeshafika 1 million tayari.
Kwa hiyo sasa alisema kwamba hivi ikishafika 1 million atatoa ngoma mpya. Kwa hiyo nahisi baada ya show ya leo anaweza katoa tamko kesho.
Okay. Okay.
Alafu leo saa 8 atakuwa kuna yupo kwenye kipindi anahojiwa, ana interview saa 8.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo nahisi anaweza katoa tamko hapo hapo kwamba kwa sababu tumefikisha hawa milioni 1, nahisi ngoma inatoka soon.
Okay.
Yeah.
Bwana, weka maoni yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.